Kunako nyanda za kimataifa huko tumeshuhudia mtanange jana ukimalizika huku Hispaniola wakitoka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Argentina, huku Lionel Messi akiwa amelala doro kabisa. Tunashuhudia mambo ni kama hayo yanayojiri katika ulimwengu wa kidunia, lakini leo tunamwangazia kiungo huyu mshambuliaji ni Kylian Mbappe, mchezaji kutoka pale Ufaransa, amemfunika Lionel Messi kwa rekodi. Rekodi zake zinasema mabao mawili ya nahodha wa Ufaransa Kylian Mbappe dhidi ya England yamemfungulia ukurasa mpya akifikisha mabao 10 katika mbio za ufungaji bora katika kombe la dunia 2026, akimzidi Lionel Messi mwenye magoli 8. Nyota pia amefikisha mabao 22 katika michuano ya kombe la dunia akiwa ndiye mfungaji bora wa muda wote akimzidi pia Messi mwenye mabao 21. Huku tunamwangazia Kylian Mbappe, huyu ni mshambuliaji wa Ufaransa. Tunaona ana rekodi nzuri sana, lakini japokuwa rekodi zake hazijawa nzuri katika kunyanyua makwapa ya kuchukua ubingwa, lakini tunamshuhudia katika mabao ni nyota ambaye ni hatari na wa kuchungwa sana. Lakini tunaangazia upande wa Argentina ambapo jana Messi ilifika hatua mpaka anatoa machozi mbele ya mashabiki zake kwa sababu anawajua Argentina jinsi gani wanavyopenda mpira na walikuwa wamejiandaa kimaso maso sana katika kuchukua ubingwa kwa mara mbili mfululizo, lakini haikuwa rahisi pale upande wa Ufaransa. Kombe lilichezwa pale Marekani na Donald Trump alikuwa ndio mgeni rasmi kabisa pale, wamekaa opposite pamoja na rais wa FIFA wakishuhudia mtanange huu. Dakika zilipigwa mpaka 120, mpaka 120 tamati tuliona France wametoka na ushindi, huku Argentina na Lionel Messi wakirudi nyumbani. Hizi ni habari unazipata katika akaunti yetu ya YouTube ya Magembe Kiangi. Asante sana.